Mtatushikilia tuende na maendeleo. Na rais wetu William Samoei Ruto ametushikilia vizuri sana. Wale wamama ambao tulikuwa tumeambiwa maneno ya Linda Mama imeisha, nataka kuwaelezea kwamba usidanganywe na mtu yoyote ati usiandikishe SHA, kwa sababu SHA inafanya kazi. Ukiwa mama mjamzito, kama uko registered kwa SHA, ukienda pale hospitali hutalipa, hata ukifanya ile inaitwa C-section hakuna malipo. Tumekubaliana vizuri? Na unaingia tu kwa simu *147# kwa simu yako pale. Lakini wacha niwaibie siri, na hii siri ya watu wangu wasinisikie, si ndio? Ukienda pale ukiulizwa kama una gari unasema uko nayo. Ukiangalia pale ile maswali inaulizwa, wewe ukuwe mjanja ili pesa ikuje ile chini kabisa. Sawa sawa. Kwa hivyo ukienda jioni kama hujaregister na SHA, mimi nawaomba uende pale uregister ile *147#, na ukiulizwa maneno yako, na kama wewe ni mzee unaregister mama na wale watoto wote wako chini wa miaka 18. Kwa hivyo ni household, sio mtu mmoja binafsi. Na wale wengi wanawaambia msiregister na SHA, wao wako na mainsurance makubwa. Lakini hii serikali inataka wewe ambao hujiwezi, ukienda hospitali level 1, 2, 3, hiyo ni bure, hakuna kulipa kitu. Kama uko na kansa, kama uko na ugonjwa wa figo ama kisukari, ugonjwa wote ule, ukiwa na SHA unatibiwa bure. Sawa sawa. Tutajiandikisha. Ni wangapi wanasema tutajiandikisha na SHA? Yangu ya mwisho. Ni wangapi wanasema Kenya isonge mbele, Kenya tukiwa pamoja? Mtashikilia rais wetu William Samoei Ruto? Mtamuombea? Maneno ya uongozi ni ngumu. Na kwanza hasa zile wewe unaongoza na wale walikuwa karibu na wewe kabisa, hao ndio wanakuja kukusumbua. Kwa hivyo mimi nataka tuombee nchi ya Kenya tuwe na amani. Tukiangalia zile nchi zingine, mnapata pale kuna vita, hakuna maendeleo. Na kwa hivyo mimi ningeomba vile tumepata hapa, hiki ni kielelezo chema ya kwamba Wakenya, ukiwa Mjaluo, ukiwa Mbaluya, ukiwa Mkikuyu, ukiwa kama umetoka Coast, Wakenya wanaweza ishi pamoja. Na viongozi waache kutenganisha Wakenya. Mungu awabariki sana. Nataka kuwauliza ya mwisho. Ya mwisho. Sasa niwaulize, nani nataka kuuliza hapa na munishike vizuri. Mtu anasikianga utamu saa zile yuko ndani ama nje? Mimi nataka muniambie tu. Utamu iko saa zile uko ndani ama nje? Na nyinyi watu wa Likuyani mnataka kuwa ndani ama nje? Mnataka kuwa? Kuna mama ananionyesha tunataka kuwa ndani, ndani, ndani. Basi niwaulize hata kwa serikali, nyinyi mnataka kuwa ndani ama nje? Wangapi wanasema tutakaa ndani ya serikali? Mungu awabariki, asanteni sana. Na mimi nimetafuta kitu kidogo kutoka pale Murang'a kwa sababu nataka wamama mng'are na muendelee na biashara zenyu. Nimewaletea shilingi 100,000. Mungu awabariki sana.
Huyo mama anatosha atoshi? Aendelee asiendelee? Ni mrembo si mrembo? Mnampenda? Hata sisi wanaume tuulize swali, kama ameolewa, kama hajaolewa baki hapa Likuyani. Wanaume mko tayari? Huyu mama Sabina Chege ameletea wamama ya Likuyani 100,000. Akifika Murang'a asalamie watu ya Murang'a. Kwani hawa ndio wanaweka amani Kenya. Shetani ashindwe asishindwe? Ashindwe. Mnasema Kenya iende mbele ama iende nyuma? Asante mama Sabina Chege 100,000.
Aya, nimepata mtu hapa. Kuna mzee amejitolea. Ako wapi? Najua lazima niangalie vizuri.
Amefunga.
Mgani huyo? Mgani huyo? Anione kando, sawa? Hapa siwezi jali kubaki hapa, kwa hivyo nataka kuona mnione kando pale nyuma ya tent, sawa? Huyu mzee huyu. Huyo mnaona kama ni size yangu? Mnanipatia huyo? Wacheni mchezo bwana, tafuteni kijana kidogo nyinyi.
Sasa niite Titus kutoka kule Kapenguria, kule Kacheliba. Wapi makofi ya mjumbe kutoka Kacheliba?
Bandu ba Likuyani mulembe mulembe hanu. Bas, asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa Titus Lotee. Mimi natoka upande wa Kacheliba, boda kilomita 162 ya Kenya, mimi ndio naichunga kule na Uganda. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa mheshimiwa wenu Innocent Mugabe. Nilipoenda bunge nilikuwa naona mimi ni innocent, nikasema nitafute watu ambao wanakaa innocent. Ndio maana niliposikia yeye anaitwa Mugabe Innocent, nikasema nimkaribie, nikawa karibu na yeye kama rafiki. Lakini kumbe yeye ni chuma mamoto. Yeye ni chuma. Tulipokuwa tunatembea na yeye tukitafuta mali ya kwenda katika constituency zetu, mimi nikajua nikitembea na chuma mamoto nikiitisha mimi naweza patiwa, yeye akashindwa kuitisha kwa sababu alikuwa anaitwa Innocent. Lakini tulipofika kule mahali ambapo vitu viko, nilipoitisha barabara yangu nikafikiria ataniachia mimi, akasema haiwezekani, mimi nataka barabara ya kwenda Likuyani. Akawa ni moto, nikajua kumbe ni Innocent tu, lakini ni mamoto ndani yake. Asanteni sana kwa kutupa muungwana kama yule. Nyingine, watu wa Likuyani, muko? Muko? Mumesikia barabara yenu ya Matunda mpaka wapi? Brigedia. Kwani kuna maaskari kule? Inamaanisha hata nyinyi ni askari ambao mnaweza kufanya kitu kwa serikali hii. Mimi naomba pasta yangu anikaribie leo sana, kwa sababu nimefika hapa, nimeangalia warembo wa hapa, nikakumbuka pasta ananiambia hapana, ni moja tu. Please pasta, karibia mimi, naweza leo kuharibika hapa nikawa na mwingine. Mimi naomba hivyo. Ya mwisho jameni, mimi tumekuja kwa sababu tumekuja kuchangia wamama wa hapa, na wamama wa Kenya ndiyo nguzo za nyumba zetu, na tumekuja kwa sababu serikali hii inajali kwamba watu wa chini waweze kupewa fedha. Tumekuwa na fedha ambazo tunazungusha kuzichangia wamama. Tuna ambayo ile tunaita Nyota. Serikali hii ya Ruto imekuja kuimarisha ile women fund, imeimarisha ile inaitwa youth fund, imeleta mpaka sasa hii ambayo tunaita Hustler Fund. Na yote hiyo ni fedha, si fedha. Leo mtapata pesa, mtapata. Hii ni serikali ambayo inawajali. Wangapi wanasema serikali ya William Ruto inajali? Inajali. Inajali. Na hii serikali ya William Ruto inafikiria kwamba hata Waluhya wana uwezo wa kuwa viongozi katika nchi hii. Ndio maana unakuta kuna kina Wetangula ndani kama spika wetu, tuna viongozi kama kina Mudavadi, tuna viongozi wenu ambao wako hapa wote wanajengwa na kukuzwa hili msiwe tu wachangia kura kwa watu wengine, bali nanyi pia muwe viongozi katika nchi hii. Ama vipi? Mnaweza hamwezi? Mnaweza hamwezi? Msidanganyike wale watu ambao juzi walikuwa wanasema hamna shares katika serikali hii, watakuja kuambia nyinyi ni mashemeji. Because walitafuta wakatafuta, walipokuwa wanaimba shares hawakujua mna maana. Sasa wanaanza cousin, shemeji. Wale watu hawajawatayarishia viongozi. Wale watu wanataka nyinyi muwe mchangia kura kwa wao. Ndio maana nawaambia siku ya leo, serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto ndiyo inawajali ninyi sana. Alafu mimi nataka kusema hivi. Wakati Mheshimiwa William Ruto alipoweka bilioni 17 kuondoa umaskini katika zile sugar factory, mlisikia yule mtu alikuwa anasema wa shares alicomplain kwa nini pesa kama hizo zinaenda wapi? Western. Kwani hamna maana? Hamna maana.
Wakati Mheshimiwa William Ruto anajenga gold refinery Kakamega ya kwanza katika Kenya, yule yule jama anauliza mbona refinery zijengwe mahali ambapo wanatoka ili hali huko hakuna dhahabu. Huyo mtu anawapenda? Hawapendi. Mimi nawaomba msijaribu kufuata mtu kiolela bila kufikiria. Tulikuwa na kiongozi mmoja duniani anaitwa Hitler. Hitler aliwafanya Wajerumani wakawachukia Wayahudi sana, wakawaua, akatesa watu, watu wakifikiria ni kiongozi nzuri. Baadaye alipojinyonga, watu wakagundua kumbe alikuwa mwenda wazimu. Mchunge sana yule ambaye mnafuata sasa, kwa sababu mnaweza kugundua kumbe kuna mwenda wazimu mbele yenu. Asanteni sana.
Wacha nimuite
Atatoa yangu 50,000.
mheshimiwa, pia ametupatia 100,000, makofi kwake, 50,000. Wacha tumuite kijana kutoka kule Taita Taveta. Mnajua Taita? Mnajua Taita Taveta? Wapi kelele na nduru ya mjumbe kutoka Taita Taveta?
Jamani, uniamshe. Naomba uniamshe.
Likuyani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa ishara ya mkono, Mungu yu mwema na kila wakati. Wamama hoe! Hii ni Likuyani moja. Hii nyinyi ndio mama ya Mugabe na mama ya Profesa Chahilu. Nyinyi nyote mmekuja hapa kwa sababu mmekuja kushikwa mkono na William Ruto. Mheshimiwa Farouk Kibet, mimi yangu yatakuwa matatu peke yake. La kwanza, na kwa heshima kabisa watu wa Likuyani, mimi kama rafiki ya mjumbe wenyu Innocent Mugabe, nataka nitoe shukrani zangu za dhati kwenu. Mimi nilipokuwa hapa nyuma ya tent, nikauliza kama huku kulikuwa kuna maandamano, wakaniambia mjumbe, sisi hiyo siku ya tarehe 25 mwezi wa 6 sisi tulienda kuangalia vijana wetu wa Soi United wakicheza mpira, wakijenga nchi. Bwana, Waswahili wanasema muungwana ni vitendo. Haki ya Mungu, nyinyi watu wa Likuyani, nyinyi ni wangwana. Na mimi nimesikia kwamba eti mkimpenda mtu mnapatia na yeye bibi. Watu wa Likuyani, naomba kwa heshima mnipatie bibi nikae nyinyi hapa. Si mnaniona mimi tu niko mwenyewe mwenyewe. Sasa leo si mnipange, mtanipanga. La pili, mimi nashukuru sana kwa huyu rafiki yangu Mugabe. Unajua huyu Mugabe mimi nimeshinda naye kule bunge, na kila siku ikifika Ijumaa ananiambia yeye anaenda Likuyani. Nikamwambia Likuyani kuna nini? Mugabe akaniambia, Mheshimiwa Bwire, siri ya siasa ni kushikilia kina mama na vijana. Leo mimi nimejionea na macho yangu kwamba siri ya siasa ni kushikilia kina mama na vijana. Na mimi nawaomba watu wa Likuyani, muniambie huyu, mwambie huyu mjumbe wenyu aje pia kule kwetu Taveta anisaidie pia kushika kina mama na vijana. Hiyo mmenikubalia watu wa Likuyani kwa umoja. Mwisho kabisa, mimi nataka niseme jambo moja. Kule kwetu Mombasa, kule pwani, sisi husema maneno haya kwamba ukisaidia maskini umemkopesha Mwenyezi Mungu. Na sisi leo, Farouk Kibet, nenda mwambie William Ruto kwamba leo tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025, kwa kusimama na kina mama na vijana wa Likuyani, haki ya Mungu amemkopesha Mwenyezi Mungu. Na mwaka 2000 niseme siseme? Likuyani, niseme siseme?
Mwambie William Ruto, Likuyani itaongea mwezi wa 8 mwaka 2027, kwa sababu tutampatia muhula wa pili. Wangapi wanakubaliana hivyo? Langu la mwisho, nataka niongee na vijana wa Kenya, mimi nikiwa mmoja wao. Nchi haiwezi jengwa na vita. Hakuna siku baraka inakuja mahali kuna vita. Baraka inakuja mahali kuna umoja. Baraka inakuja mahali kuna upendo. Baraka inakuja mahali kuna bidii. Mimi naambia vijana wenzangu, tutoke tuache mambo ya vita, twende tusaidie kujenga nchi yetu ya Kenya. Wangapi wanakubaliana twende tujenge nchi ya Kenya? Mwenyezi Mungu awabariki sana, awatendee mema. Na mimi nasimama na shilingi 50,000 kwa kina mama. Hebu nione salamu ya watu wa Taveta. Nisalimie Taveta. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Huyu Bwire anatosha, atoshi. Akuje tena hapa Likuyani, aungana na kina mama na vijana. Sasa tumuite Johana Ng'eno, mbunge kutoka Emurua Dikirr. Wapi makofi yake?
Likuyani hoye! Mulembe! Ochamgei! Wakenya muko? Habari ya dunia hii? Muko sawa? Nataka nishukuru siku ya leo kwa kufika hapa Likuyani. Hapa nimekuja mpaka nimeshangaa hii ni mwisho ya dunia gani? Na nimefika. Na nataka nishukuru ya kwanza rafiki yetu ambaye ametualika hapa, Mheshimiwa Mugabe. Yeye tulipokutana bunge, mimi nimekaa huko kwa muda, na alipofika nikamwambia mimi ndakufunza mambo mbili tatu ndio uendelee kushikilia watu ya Likuyani, uendelee kushikilia watu ya constituency yako. Na mimi nimeona ameanza kazi mzuri na tunashukuru sana. Na tumesema tutakuja hapa kumsaidia kuhakikisha kwamba ameshikilia haswa wakina mama. Na hapo ndio siri iko. Wakina mama ndio wanaendesha nchi. Na tukimaliza hii ya wakina mama, tumemwahidi pia kwamba tutakuja sasa kuangalia vijana. Kwa hivyo mnataka turudi hapa kwa minajili ya vijana. Kwa hivyo nyinyi vijana na wakina mama na wazee, tushikilie huyu ndugu yetu. Ya pili, kuendesha constituency sio kitu rahisi. Na tungependa tuambie wale ambao wanasumbua mheshimiwa, aache mheshimiwa amalize kuendesha mpaka 27. Ikifika 27, lete scorecard, na mheshimiwa najua atanyorosha wale ambao anashindana hawa. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kumsaidia, na sisi tutarudi hapa wakati ya campaign, na tutahakikisha kwamba Mugabe amejaza yake 10 10 bila nini? 10 bila nini? Bila break. Ya pili, tunataka kushukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa minajili amesaidia pia mheshimiwa kwa ile budget ambaye tunafanya huko bunge. Mimi ni chairman ya manyumba Housing Committee, na rais mwenyewe amehakikisha kwamba hapa Likuyani ameweka manyumba ambayo inaitwa affordable housing. Mnajua affordable housing?
Haya, ambia hawa pia karibu. Likuyani muko? Hawa ni wageni ambao wanakuja hapa. Muko amuko? Mheshimiwa Rais ameweka hapa Likuyani mahali inaitwa Mabusi. Mnajua Mabusi? Mnajua Mabusi hamjui? Rais mwenyewe ameweka manyumba 200 ya affordable housing ya bilioni 1. Hiyo ni maendeleo ama sio maendeleo? Rais hajakoma hapo. Amekuja mahali inaitwa Kongoni, mahali kuna TVET. Mnajua Kongoni? Mnajua TVET yenye iko huko? Ameweka hostels 500 ya shilingi bilioni 1.5. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Na hiyo ni manyumba ya watoto wenu ambayo wanasomea mambo ya TVET huko, na ni watoto wenu watakuwa wanalala kwa hizo manyumba. Ni maendeleo, si maendeleo? Rais pia ameleta markets. Na nilikuwa nasikia watu wengine wanasema ati markets haina maana. Niwaulize wakina mama, markets iko na maana ama haina maana? Iko na maana ama haina maana? Kwa hivyo mnataka mjengewe markets? Wangapi wanasema wamama wajengewe markets? Nione kwa mikono, mikono. Very good. Rais, mnajua mahali inaitwa Fufaral? Ni Fufaral ama Fafaral? Ni Fufaral ama Fafaral? Fufaral ama Fafaral? Buffalo. Buffalo. Mnajua Buffalo? Rais mwenyewe ameweka market tuko ya milioni 60,000. Kazi ama si kazi? Kazi ama si kazi? Haya, mnajua mahali inaitwa Likuyani? Mnajua mahali inaitwa Likuyani? Likuyani ni hapa ama si hapa? Ni hapa si hapa? Rais ameweka pia milioni zaidi ya 100 ya kujenga soko ya wakina mama. Ni kazi si kazi? Wamama mnapokea? Wamama oye! Vijana oye! Kwa hivyo tunataka kuambia wale ambao wanapinga miradi ya serikali kwamba serikali, Rais William Ruto atajengea sisi mabarabara, maji, stima, masoko, manyumba na mahostel ya watoto wetu. Kwa hivyo rais amekamilisha kazi ama bado? Kwa hivyo tunapea yeye 10 yake bila nini? Wangapi wanasema 10 bila break? Weka mkono juu tuone 10 bila ngapi? Rais ni 10 bila ngapi? Mugabe ni 10 bila ngapi? Na nataka niombe ya mwisho. Mimi nataka niombe wa Kenya. This is our country. Sisi hatuna nchi nyingine spare. Sisi tuko na nchi moja ambayo inaitwa Jamhuri ya Kenya. Kuna Kenya mbili, kuna Kenya tatu, kuna Kenya nne, kuna Kenya ngapi? This is our country and this is the only country that we have. Hatuwezi haribu nchi yetu kwa minajili ya siasa. Siasa iko na mwaka 5, iko na mwaka 5 ama haina mwaka 5? Kama sisi kiti yeyote yenye tunataka, kama ni ya MCA, kama ni ya mjumbe, kama ni ya governor, kama ni ya rais, mwaka 5 unakuja kupiga kura. Kwa nini tunataka kuharibu nchi yetu? Kwa sababu ya viti ambaye tunataka mwaka wa 27. Why? Kwa hivyo mimi nataka niombe wa Kenya kwamba mwaka 5 inaisha tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka wa 27.
Twende teacher.
Haya, tukaribishe
Twende. Twende.
Papa wa Roma.
Roma.
Kuchu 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 kuchu. Papa wa Roma.
Papa wa Roma mwenyewe.
Papa wa Roma.
Wetangula.
Papa wa Roma.
Wetangula.
Oino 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 Papa wa Roma.
Wetangula.
Waluya mwapenda nani?
Wetangula.
Waluya mwapenda nani?
Wetangula.
Waluya mwapenda nani?
Wetangula.
Papa wa Roma.
Wetangula.
Papa wa Roma.
Wetangula.
Papa wa Roma.
Wetangula.
Papa wa Roma.
Wetangula.
Oino Papa wa Roma.
Wetangula.
Oino Papa wa Roma.
Wetangula.
Nabii amekubali.
Wetangula.
Nabii amekubali.
Haya.
Asante, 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 asante.
Haya.
Asante.
Wacha Ng'eno amalizie.
Haya, Likuyani oye! Mumepokea Papa wa Roma. Weta yuko ndani, hayuko ndani? Weta ni future something ama sio future something? Na ndio niambie nyinyi watu ya Western na Wakenya kwa ujumla, hakuna mtu ambaye ako na monopoly ya uongozi. Hakuna mtu ambaye ako na monopoly ya kutaka kiti ya urais. Tuko pamoja? Wakenya, kiti ya urais ni ya Wakenya, na hatungependa wale ambao labda wanataka kutumia fujo kuingia State House. Tunawaambia hakuna mtu ambaye ako na monopoly ya kiti ya urais. Mtu asikuje na fujo. Mtu asiifanye ati isipokuwa yeye dunia itaisha. Tunataka kuambia hata Moses Wetangula, Papa wa Roma, ana qualify kuwa president, ana qualify. Ana qualify kuwa president ama qualify? Kwa hivyo wale ambao walianza juzi juzi kuomba viti ya urais, tuwaambie kuna watu ambao wameomba hii kiti ya urais tangu hata sisi wengine tuzaliwe na hawajachoma hii nchi. Na nataka nishukuru Mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu yeye ameomba hii kiti ya urais sio mwaka moja, sio mara mbili, sio mara tatu, karibu mara nne. Na kiti ya urais sio kitu rahisi. Kiti ya urais uangushwe, amuka tu uangushwe, amuka 2042 uangushwe, ndio ujue utamu ya kuangushwa ni nini.
Kombe.
Saa hii hawajaomba kiti na wameanza fujo, atichoma hii town, atichoma hii maduka, atichoma hii mali yenye tuko nayo, watoto wetu wameitafuta kwa muda, na hatuwezi kubali watu wachache wachome nchi yetu. Watu wa Likuyani muko, asanteni sana, Mungu awabariki. Na nimepanga
Mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulimu, muli walamu.
Musangalire. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani hivi namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Asanti sana. Mgeni wetu wa heshima, Mheshimiwa Papa wa Roma, spika wetu ambaye tunaenda watu wake wa hapa Likuyani. Mulichagua mtu jasiri, mulichagua mtu ambaye anashirikiana na Wakenya wengine kuhakikisha Kenya imeenda mbele. Lakini huyu mheshimiwa wenu mimi kidogo nataka kumshtaki. Ndio ni mtu mzuri, lakini nataka kumshtaki kwa sababu huyu mbunge wenu kule Nairobi anatusumbua sana. Akiwa kule Nairobi, yeye pesa yote ya budget anataka ikuje hapa Likuyani itengeneze barabara zenu hapa. Huyu mheshimiwa wenu yeye anasema pesa zote za market zikuje hapa. Anasema pesa yote ya affordable barabara, maji, affordable housing, pesa ya kina mama, tusaidie akina mama. Mheshimiwa Mugabe, mimi nataka tena nikutolee kofia. Hivi karibuni mimi nataka nikuje na lori niweke hawa mama wote leso niende na wao kule kwangu. Si nikuje nichukue nyinyi tuende na nyinyi? Hamtaki tuende pamoja? Lakini muko chonjo. Na hapa nimesikia mmesema ya kwamba lazima ukae. Utamu iko wapi? Utamu iko wapi? Utamu iko wapi? Utamu iko ndani. Pale kwa Mugabe, pale kwa William Ruto, pale kwa Weta. Kwa hivyo tukae ndani, ndani ndani kabisa, na tutumie ile fimbo ndogo, sio hii kubwa. Mimi sina mengi ya kusema. Mimi nataka kusema hivi, sisi tumekuja hapa kushirikiana na watu wa hapa kwa sababu hii wakati tulikuwa tunatafuta kura tulisema ya kwamba sisi tutasaidia akina mama, vijana, watu ya bodaboda, watu wako na viosk, tuwatoe chini tuwapeleke wapi? Tuwatoe chini tuwapeleke juu. Na ndio kwa maana sisi tumeleta pesa zetu hapa. Kuna wale wengine ambao wanasikia vibaya tunapoleta pesa zetu hapa. Wao pesa zao wametumia kununua magari, wametumia kununua mahoteli. Zingine ndio hizo mliona juzi, wametumia pesa zao kufanya fujo kule Nairobi. Na tunataka kuwaambia wale ambao wanafanya fujo ya kwamba serikali haiwezi chukuliwa kwa njia ya kimabavu. Hauwezi choma police station, hamwezi ibia watu, hamwezi iba supermarket za watu, hamwezi choma gari za serikali ndio utumie njia ya nyuma kuchukua serikali. Nataka niwaambie wajipange, wangoje 2027, hiyo ndio wakati tuko na uchaguzi, wajitokeze na tutawakanyaga vilivyo. Wale tutashindana nao na tutawakanyaga mapema. Huyu mtu mkabila, huyu mtu wa Kotikombo, huyu mtu wa sura mbaya, huyu mtu wa meno chafu, yeye wakati tulikuwa tunapitisha msuzi wetu wakatuambia ya kwamba Kenya Maneno ya walimu akasema haiwezekani. Hiyo vitu yote imewezekana. Yeye tunamwambia yeye ajipange. Kenya hii is for all of us and we are here to stay. William Ruto was elected. William Ruto was elected overwhelming by the people of Kenya. If he has any issues against William Ruto, let him wait for 2027. Tukanyagane na tumalizane naye mapema saa 12. Wangapi wanasema tukutane na yeye 2027? Tutashirikiana na William Ruto na Papa wa Roma. Wangapi wanasema tutashirikiana na William Ruto na Papa wa Roma? Hapo hapo hapo. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi pia na support Mheshimiwa Mugabe na 100,000.
Asante sana Mheshimiwa Nyakundi. Wacha tu.
Na huyu mjumbe nchi ni biashara ya kulindwa.
Na hatutakubali mtu yeyote kuamka asubuhi na kurudisha Kenya nyuma kwa kuleta fujo kwa barabara, kuharibu mali ya umma na kuchoma mali ya serikali. Mimi ningependa kuambia hao watu hivi, polisi wako na sheria ya kikatiba ya kuchunga maisha ya wananchi na mali ya wananchi. Polisi wamepatiwa bunduki ili watumie bunduki hiyo kulinda uhai wa raia na mali ya nchi. Na hii IPOA iwache kutisha polisi wakati polisi wanachunga raia, wakati polisi wanachunga mali ya raia. IPOA wamekuwa busy bodies that are threatening police officers. Police officers must defend the security of our country using the law.
and using false standing orders.
Hebu muite ule wa miwani ule.
They should never get any instructions from IPOA on when to use the apparatus that the people of Kenya has given them through our taxes.
Eh? Ule jamaa wa miwani, huo ndo wa audio. Ajui hata hatuna audio.
Nyinyi watu ya Likuyani, mimi nataka kuwaomba 2027 ikifika, huyu mjumbe wenu huyu Mugabe ambaye amefanya kazi mzuri,
Muite huyu wa miwani huyu. Eh, huyu. Mwambie ajui.
Sasa anatembea
Papa ya Roma hata abadilishe dress code, ameanza kuvaa kama rais wa nchi ya Kenya, kwa sababu saa hii tuko na William Ruto ambaye tumekubaliana aende miaka 10, na akishamaliza miaka 10 Papa ya Roma ndio mwenye kuingia hapo. Sio namna hiyo? Papa ya Roma anatosha, anatosha ama hatoshi? Na wale ambao wanashinda wakituambia maneno ya one term, mimi nataka kuuliza nyinyi Waluhya, nyinyi Waluhya mnajua maneno ya kupiga chai?
chai. Mkenya akikuja, mama unakunywa chai kikombe moja ama vikombe mbili? Si unakunywa vikombe mbili? Kwa ile alisubira. So huyu William Ruto tunamrudisha miaka yake 5 tena ikuwe 10, alafu sisi tuanze kujipanga hapo kusonga mbele. Wale wa kupanda mori, wale wa Mnyoro na ile timu yake ya kukasirika na sisi, wacha wakasirike, lakini we will unite the Kenyan people pamoja kusonga mbele. Zamani nilikuwa nimefikiria huyu mzee, huyu Tinga ni mtu mbaya. Kumbe nimerealize kumbe sio mtu mbaya. Nilikuja nikaambia watu hapa nikasema huyu mzee ni mzee ambaye akikutembelea kwa boma ukichunguza anaweza chukua namba ya simu, lakini nimegundua kumbe ni mzee muungwana. Hata kama mmemwacha kwa boma unarudi ameosha vyombo, ameosha watoto, ametengeneza mpaka wamelala. Sio namna hiyo? Kwa hiyo mimi sitaki kusema zidi kusema kupita hapo. Nawapenda sana, na mimi nasindikisha huyu mjumbe wenu na shilingi 100,000. Wala mwejikabiko.
Asante, asante sana Didi. Wapi mkono ya Didmus? Aya, Likuyani mumefurahi? Mumeona Papa wa Roma? Sasa mambo bado. Sasa mimi nataka kumuita secretary wetu wa Western Caucus Members of Parliament. Anaitwa Mheshimiwa Nabii Nabwera. Wapi makofi ya Nabii? Sasa Mheshimiwa Nabii Nabwera utatuendeleza kuanzia hapo.
Aha, Likuyani oye! Likuyani ha! Mama pa! Vijana ria! Mko sawa? Nataka nimlete Cherargei. Cherargei, Senator ya Nandi. Piga makofi Senator ya Nandi, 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 Nandi.
Haya. Twende twende twende.
Nandi ndio hiyo.
Wanyenje.
Nandi ndio hiyo.
Ah?
Nandi ndio hiyo.
Kuja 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 kuja.
Nandi ndio hiyo. Nandi ndio hiyo.
Bali uniamoshe, niamoshe tucheze pole pole.
Nandi ndio hiyo. Nandi ndio hiyo. Hiya
Jamani uniamoshe, niamoshe tucheze pole pole.
Asante TJ. Likuyani oye! Wacha nione salamu ya Likuyani oye oye. Mimi nitakuwa mfupi sana wa maneno vile mmesikia. Mimi naitwa Senator Cherargei, mimi ni jirani yenu hapa Nandi. Si mnajua Nandi County? Bas mimi nataka niseme mawili tu. Ya kwanza Nikushukuru ndugu yangu Innocent Mugabe ambaye ni mbunge wenu wa Likuyani na kijana mdogo sana katika bunge, na mimi nimekuja kuunga kina mama. Wamama oye! Mnafurahi nimekuja? Na mimi nataka nishukuru nyinyi watu wa Likuyani sana. Mimi nilipewa heshima kwenda Senate nikiwa mdogo kuliko Innocent. Na mimi nakula two term kule Senate kwa heshima ya watu wa Nandi. Nataka huyu mpee two term, mtampea two term. Wangapi wanasema Innocent Mugabe 10 bila break, bila break? Asante sana. Ya pili, sisi nataka nihakikishie akina mama, tumekuja hapa kutoa mchango wetu kwa akina mama, si kwa sababu tuko na mingi, ni kwa sababu tuko na ukarimu ya kubadilisha maisha ya wale wako chini, ndio akina mama nao wajipange. Si ni namna hiyo? Na wale wanatupigia kelele wanasema mbona akina Faruk, akina Papa wa Roma, akina Innocent, akina Cherargei, mbona wanaenda kwa harambee ya kusaidia empowerment? Hawa wanakula pesa mingi usiku sana, na hatujawahi wauliza. Wengine hata wanakula milioni 1 wakikula ile mambo yao ya usiku. Na unajua usiku shetani ndio anatembeanga mara mingi, si ni namna hiyo? Sisi tunagawa kwa sababu ya ukarimu. Ya tatu, nataka niulize akina mama. Sasa tuko na program ya Nyota, tuko na Hustler Fund, tuko na immigration, ile labor immigration ya vijana. Ndio maana sisi tunamuunga mkono Rais William Ruto aende 10 bila, aende 10 bila. Ndio tunasema two term. Weka hivi, sema two term, two term nione, two term, two term nione, nione, ni namna hiyo. Wengine wanauliza kwa nini tunamuunga mkono Rais William Ruto. Mimi kama mkulima kama nyinyi, si tulipata mbolea ya kutosha? Si tulipata mbolea ya kutosha? Si mahindi inaendelea kuiva? Si wakati Rais William Ruto alichukua mbolea ilikuwa 7,000. Si sasa tulipata mbolea ya subsidy ya 2500, si ndio? Na bei ya mahindi pia tutashughulikia, si ni namna hiyo? Na pia ameleta SHA. Nataka niwaulize tujisajili kwa SHA. Wangapi wamejiunga na SHA? Nione kwa mkono. Na mimi nataka niambie akina mama, courtesy of SHA, courtesy of SHA, tuko na upgraded Linda Mama program. Sasa mimi nataka niulize vijana wenzangu, imefika wakati sasa ya kuzaa vile Mwenyezi Mungu alisema tuzaane dunia hii, si ni namna hiyo? So there is a new program under SHA, upgraded Linda Mama program, ndio itasaidia akina mama, ndio wamama wapate maternal care. Ya mwisho, nataka nishukuru nyinyi watu wa Likuyani. Kenya mzima ilikuwa na amani 99.9%. Na nyinyi wakati wale wakora ambao wameingilia vijana wetu, wakati wakiharibu mali, wakifanya maandamano ya kipumbavu, nyinyi mlikuwa mashambani na mlikuwa kazi yenu. Mimi nataka niambie ule jamaa wa Mashias, yeye anatakikana kushikwa na kushtakiwa kwa tuhuma ya mpango ya kutaka kupindua serikali, kwa sababu a treasonable offense, and the Speaker of the National Assembly, Baba wa Roma, who is a senior counsel, will tell you one of the grounds of treasonable offense is burning government vehicles, burning government buildings, looting businesses, burning barabara.
Harambee! Sasa mimi nimefurahi sana kuwa hapa, lelewa hapa Nzoia Scheme hapa kwa marehemu dada yangu Elektina. Mimi nishasoma hapa Ludodo, najua hapa machine, Nzoia Scheme, kona mbaya yote matunda najua. Sasa mimi nikikuja hapa nimekuja nyumbani. Ya pili.
Tu ni kuwashukuru nyinyi watu ya Likuyani kabisa kwa kumchagua huyu ndume. Namuona hapa mnamuita Chuma, anaitwa Mugabe. Mugabe mnasema two term. Ya Mugabe, huyu mbunge wenyu ni kiongozi mzuri sana, kwa sababu ingawa yeye amechaguliwa kwa ODM na mimi nimechaguliwa kwa Ford Kenya, ingawa yeye alikuwa kwa Azimio, mimi nilikuwa kwa Kenya Kwanza, lakini tumefika huko sisi watu wa nyumba moja, tunafanya kazi pamoja na tunasaidiana, tunatembeleana kwa ajili ya maendeleo. Tuendelee kutembelea pamoja, tusiendelee? Tuendelee kutembelea pamoja, tutembelee pamoja. Sisi pia kama wajumbe wa eneo hili tumesema baada ya siasa, licha ya vyama vyetu, lazima tuweze kusimama pamoja, kwa sababu sisi ni watu wa jamii moja, eneo moja. Jua likituwakia linawakia mtu wa Kenya Kwanza na pia wa Azimio, si ni kweli? Sasa tumesema tutembelee pamoja ili tuweze kuleta maendeleo katika eneo letu. Mnasema tutembelee pamoja ama tutembelee pamoja? Tutembelee pamoja. Pamoja pamoja. Hapa kwa heshima ya kina mama, kwa sababu hawa kina mama nyinyi wote tumbo zetu ndio zimetubeba sisi. Hazijakui mwizi, hazijakui president, hazijakui mjinga, hazijakui mwenye akili. Nimekuja hapa kwa heshima ili kuhakikisha kwamba tunasaidia kina mama wetu waweze kusonga mbele. Na nataka kuwashauri akina mama, wakiwapatia ile kidogo, mseme hii ni pesa ya bure, tuende tugawane. Tumia hiyo pesa vizuri tuweze kuamka, kwa sababu serikali yetu ni ya bottom up, tuweze kusonga juu. Na nikisimama hapa pia naona kuna vijana wetu wengi sana hapa. Na nataka kuomba Mheshimiwa Mugabe utuite tena kama vile tutakuita, tukuje sasa kwa minajili ya hawa vijana wetu, kwa sababu hawa ndio viongozi wetu walioko hapa chini, ili tuweze kusonga. Nikisimama, sheria yetu inakubali watu kufanya maandamano, lakini hakuna sheria ambayo inakubali mtu kwenda kuua mtu ama kuiba mali ya mtu ama kwenda kuchochea mtu mwingine yeyote kwa minajili ya kisiasa. Sasa mimi nataka kusema wale wote ambao walisababisha kupoteza maisha, kupollute mali ya wananchi, kuweza kunyanyasa watu wengi, tunataka kusema kwa hao wote, tunasema polisi waweze kuwashika, waweze kuwafungulia mashtaka ili haki iweze kupatikana kwa wale wote ambao waliumia kutokana na yale maandamano ya siku ya Jumatano. Mama hapa tunataka kusema tukirudi kule katika bunge tutaomba Papa wa Roma tulete
Nataka nimuite yule ambaye ametumwa na waziri, uje tu usalamie na utupatie ripoti yako. Harambee!
Mgeni wetu wa heshima, wabunge ambao mliko, wananchi wote, hamjambo. Daktari, Nimetumwa na waziri wa Tourism and Wildlife ambaye ni Waziri Rebecca Miano, ambaye angependa kuwa na sisi leo, lakini amenituma na ameniambia kwamba ni wasalimu. Harambee! Ya pili nataka niseme ya kwamba mheshimiwa wenu ambaye ni Mukape ni member wa kamiti wetu wa tourism na wildlife katika bunge, na ametufanyia kazi mingi sana na tuna furaha na ni mtu wa kazi na tunasema asante sana. Kwa hivyo leo amesema ya kwamba tuko na programs ambazo siko na programs ambazo ameziweka katika nchi yetu ya Kenya pamoja na watu wa Likuyani. Na nataka niseme hivi ya kwamba zile programs ambazo tutazifanya kama
Harambee! Wacha tunaendelea na mkutano we mama. We tunaendelea na mkutano. Tuko na mambo mengi, tunaenda kwingine. Mtupatie nafasi tuendelee na mkutano.
kama nikimaliza nataka niseme, na mimi nataka watu wa Likuyani munisikize kwa yale ambayo waziri anataka kufanya katika Likuyani. Kwanza kabisa tuko na mpangilio ya kwamba tunataka tujenge ecotourism center katika area hii mahali inaitwa Mumonyonzo. Tutaweka ecotourism center na hapo tutaweka program ya 50 million. Waziri tena amenitumia ya kwamba katika wizara yetu tunataka tusaidie watu wa Likuyani kwa kujenga Heritage Center. Harambee! Harambee! Nasema ya kwamba katika area hii tutajenga halo waziri amenituma amesema ya kwamba katika wizara serikali wameweka shilingi 200 million ya kujenga Mawe Tatu Heritage Center katika area hii. So kwa hivyo tunasema ya kwamba katika area hii tuko na mpangilio kama mahali pengine, na tusaidiane, tufanye mambo pamoja na tuwe pamoja na tuachane na siasa mbaya mbaya. Tunajua kwamba tunataka serikali iendelee na His Excellency the President tutapatia tamu ngapi? Tuonyeshe sisi mbili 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 mbili. So asante sana. Amenituma na shilingi 100,000 shillings.
Hebu tumpigie waziri makofi, ametuletea vitu mingi. Hebu nyinyi wale muko hapo karibu na mitambo, can you clear? Wale wangwana muko hapo karibu na mitambo, tupatie na